Yes. Karibuni wapenzi watazamaji wa SokaPlaceTV, lakini stori kubwa siku ya leo ni ishu ya wachezaji wa klabu ya Simba Mzamiru Yassin pamoja na mshambuliaji kinara wa klabu ya Simba Kibu Denga, mzee wa kukanda, wamepigwa fine ya milioni 1 kila mmoja baada ya kuonekana wakitoa taulo la mlango wa klabu ya Coastal Union Ley Matampi katika mchezo uliokutania Simba na Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Mchezo huo ulimalizia kwa klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Vile vile kamati ya ligi kuu ya NBC klabu ya Azam nayo imetozwa faini ya milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kurejea uwanjani baada ya mapumziko lililosababisha kipindi cha pili cha mchezo uliotajwa hapa juu kuchelewa kuanza kwa dakika 7 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Kwa hivyo matajiri wa klabu ya Azam nao wamepigwa faini ya milioni 1 kwa kosa hilo la kuchelewa kutoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo baada ya kwenda half time. Ya vile vile kocha msaidizi wa klabu hiyo Yusuf Dabo naye ametoza faini ya milioni 1 kwa kosa la kutoa kauli chafu kwa waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu ambao ulikutanisha Tabora United dhidi ya Azam. Mchezo huo uliisha ya sare ya bila kufungana ya goli ya bila kufungana 0-0. Matajiri vile vile tena hawajaachwa katika adhabu hizi kwa kuwa kocha wao wa klabu ya Azam wa viungo Joa Rodriguez amepewa onyo kali kwa kosa la kuinuka kwenye benchi na kwenda jirani ya vyumba vya kubadilishia nguo bila ruhusa ya mwamuzi. Unajua ni kosa kutoka katika eneo la benchi mchezo ukiwa unaendelea, inabidi uombe ruhusa kwa mwamuzi. Kwa hiyo hii nalo ni kosa. Matajiri vile vile huyu kocha wao wa viungo kapewa onyo kutoka bodi ya ligi. Azam tena wamebainika kupata faini ya milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake mmoja ambaye jina lake alikufahamika, alionekana akimwaga vitu vyenye asili kama unga katika mchezo wa Singida dhidi ya Azam. Mchezo huo ulimalizia kwa klabu ya Azam kushinda goli 1-0. Kwa bado tena matajiri nao wamekumbwa na faini nyingine tena baada ya kuonekana wana viashiria vya imani za kishirikina. Jamani, hivi tujiulize haya mambo lini yatakoma? Maana klabu zinaamini sana mambo ya ulozi, na mara huyu amemwaga maji, yule kamwaga unga, lakini bodi ya ligi inajitahidi sana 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 kupambana na hizi issue ili zisionekane kama zina mwendelezo mkubwa sana. Mara kipindi cha nyuma hapo nazi zilikuwa zinavunjwa hadharani, lakini hivi sasa bodi ya ligi inakuja na adhabu. Kama mnavyoona Azam wamepigwa faini ya milioni 1. Mchezo mwingine Azam kapigwa faini. Lakini mchezo mwingine Azam dhidi ya Dodoma Jiji, ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam Abdulkarim Amin Popat amepewa onyo kali kwa kosa la kuingia kwenye chumba cha kuvalia klabu hiyo na kuzungumza na wachezaji dakika chache kabla hawajaingia kiwanjani. Una maana Popat aliingia uwanjani kabla, aliingia kwenye vyumba kubadilisha nguo kabla hata mchezo kuanza. Hili ni kosa. Ya Popat alikuwa wapi kuingia kabla ya mchezo kuanza kuzungumza na wachezaji awape na saa kuelekea mchezo huo? Ya wazee wa mapigo na mwendo dhidi ya JKT Tanzania. Klabu ya JKT Tanzania imetoza faini ya milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi. Da, wazee wa mapigo na mwendo. Ina maana wakatafuta mlango wao wa kuingia uwanjani, wakaona huku tusipite, wakapita mlango wao. Wachezaji wa klabu hiyo walipita mlango wa VIP baada ya mlango rasmi kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa kwenye kikao maalum cha maandalizi ya mchezo na Matchcom. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 21. Da, wazee wa mapigo na mwendo wakaamua waanzishe mlango wao ili kutokupita sehemu fulani, wakahisi kuna vitu fulani vimewekwa. Da, hii ni hatari sana. Tuje kule championship kwenye vituko vyenyewe. Huku ndo kuna vituko, huku kuna vimbembe, kuna vitu kibao vya, kama huwa uzuri championship unaweza kusema da, hii ligi bwana ina mambo yake bwana. Lakini yote kwa yote huku championship kuna mambo mazuri ya kufurahisha na mambo mengine ya kustaajabisha. Sasa tusikilize taarifa ya bodi ya ligi. Klabu ya mchezaji wa klabu ya Biashara Babilas Chitembe ametoza faini ya 500,000 kwa kosa la kumfanyia vurugu mwamuzi wa mchezo wa Ken Gold dhidi ya Biashara katika uwanja wa dimba la Sokoine. Ya mchezo wa Uliokutana Ken Gold na Biashara ulikuwa na sintofahamu nyingi sana, ikapelekea mpaka mashabiki wa klabu ya Biashara wakazuia na watu wa usalama kutokana na vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea. Wengi walikuwa wanalalamika kuwa referee alikuwa anawapendelea Mbeya City, lakini tuwashukuru watu wa ulinzi na usalama waliwatoa mareferee kwa usalama, lakini mchezaji Babis Chitembe amekumbwa na faini ya 500,000. Vile vile mchezo wa Stand United na Ken Gold, klabu ya Stand United imetoza faini ya 500,000 kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa ajili ya mchezo taja hapo juu. Klabu ya Stand iliwasili saa 9 na dakika 8 alasiri baada ya kuwasili saa 8:30. Hili ni kosa. Kuna muda wa kuwasili uwanjani, ukichelewa kabla ya huo muda lazima upigwe faini, maana utachelewa kufanya mazoezi ya viungo, huwa tunaita warm up. Mechi namba 187 Mbeya City dhidi ya Biashara. Klabu ya Mbeya City imetoza faini la 500,000 kwa kosa la mashabiki wake kuwarushia mawe na chupa waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakiwa wanaelekea chumbani wakati wa mapumziko. Mbeya City inatakiwa kulipa gharama ya matibabu ya mwamuzi msaidizi namba 2 Abdalla Shaka ambaye alijeruhiwa mkono katika vurugu hizo. Da, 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 da. Wazee wangu wakoma kumwanya, hii ni hatari sana. Mchezo kabla hujaenda half time, mashabiki walienda eneo la vyumba kubadilishia nguo na kwanza kuwarushia makopo waamuzi. Hichi ni kitu kibaya jamani, Mbeya City. Kwa nini mnapanda midadi mpaka mnaenda kuwarushia makopo waamuzi na mawe? Kwa nini msio wastaarabu kusubiri mpaka mpira uishi ili malalamiko yenu myawasilishe kwa utaratibu husika? Lakini hii sio sawa, mpira sio vurugu, mpira ni jambo la amani. Haitakiwi haya mambo yaendelee uwanjani, mavurugu ya kurushiana mawe, mpigane mawe, mara huyu katobolewa hivi na hivi na hivi. Pamba dhidi ya Ruvu Shooting. Wazee wa Mwanza, Pamba dhidi ya Ruvu Shooting. Klabu ya Ruvu Shooting imepewa onyo kali kwa kosa la maafisa wake kuingia kwenye kikao cha kitaalamu cha maandalizi ya mchezo wakiwa hawajavaa sare za klabu hiyo. Hawa viongozi wa klabu ya Ruvu Shooting ina maana waliingia na majinsi yao bila kuonekana kama hawa ni maafisa wa klabu ya Ruvu Shooting. Kweli jamani, wazee wa Ruvu Shooting, wekeni mambo sawa. Tuje huko kwenye First League, Mwadui dhidi ya TRA. Klabu ya Mwadui imetoza faini ya 200,000 kwa kosa la maafisa wake kutohudhuria kikao cha kitaalamu cha maandalizi ya mchezo hapo tajwa hapo juu. Wazee wangu wa madini, mlikuwa wapi? Au mlikosa nauli? Mshindwe kuhudhuria kikao cha maandalizi ya mchezo husika? Jamani, Mwadui si iko Shinyanga huko na matajiri wengi, kuna kina Yosima Sita, watu kibao wapo huko, wana uwezo wa kujipiga piga na kupata nauli mkawezeshwa kufika katika mchezo kwa muda ambao unatakiwa. Ndugu zangu, hii si sawa. Hizi adhabu zipo kwa ajili ya kuwaweka sawa. Kiufupi kwa leo taarifa kutoka bodi ya ligi ni hiyo, lakini kubwa sana leo ilikuwa ni issue ya wachezaji wa klabu ya Simba kubainika na kupata adhabu ya milioni 1 kila mmoja kutokana na issue ya taulo. Mambo ya mataulo ya bwana. Chao.